Telezo umeugusa umetoka.
Angemuonyesha.
Angebadilisha, yani
Anacheza. Mimi hapa mwenzenu sina wasiwasi. Sijui kwa nini. Sina wasiwasi kabisa. Sina wasiwasi kabisa. Yaani mimi sina wasiwasi. Ndio kanako kosa hapo hapo.
Na kipa kashajua dawa.
Ogopa sana kipa akikaa amekaa hivyo kashunya hivi.
Tunashinda huyu akimrusha hawezi kukosa ya
Hamna wewe bwana wewe. Wewe usikate tamaa hivyo, hamna kitu hapo.
Kama game ya Simba na
Yonan. Kevin Yonan.
ya ukipa
Kwenda kupiga penalty ile sasa. Yonan penalty. Safi. Mbona alivyocheza
Unaona nilipokuambia mjanja ukipa sana, nilijua na Yondani alimsoma. Yondani alikuwa apige huku.
Mimi bwana sina wasiwasi kabisa. Ndio maana naamini kabisa tutashinda. Sina wasiwasi naye.
Kipa nimesha hata kana hiyo kipa. Ila angekuwa mtu mjinga.
Ile tulikuwa tunashinda vizuri. Penalty kukosa ya kwanza sio ndo kufungwa.
Kuna watu walishakosa
Tuwai waambia tutashinda.
penalti mbili mfululizo za mwanzo.
Yaani wewe hizo wewe usihofu, tutashinda. Sio wengine roho zetu zinatulia. Roho zetu sisi wengine zinatulia.
Sasa huyu kipiga chini.
Sema chini ndo aendi sasa.
Anawahi yaani kasema muona kipa wao mpaka mwishoni ndo naye.
Au sina shida naye. Eh?
Kipa
Kipa zote ni mbovu kwenye penalty. Mbona yaani kipa si hatuna. Na itakiwa pale kuchomoa mapema angefanya. Sema ndo sababu alishamaliza. Kwanza kila siku hawaoni. Penalty golikipa kila siku namuona.
Wewe toka mechi na Simba zile.
Mechi Asante. Yaani ndio miendo hiyo.
Daka wewe makalio.
Maana hapa ni issue ya kipa sasa.
Wewe kubwa zima jitu mzima. Unaangushwa tu. Sio na akili hizo anadondoshaje? Amua hata simama.
Ila udogo mbona muonekana kama anaenda kosa penalty? Oe. Mbona udogo kama anapiga nje hivi? Udogo kama anapiga nje hivi. Namuona kabisa anatoka juu mtoto. Ameenda off ni sana. Nimemwambia anaenda kwa off. Nimemwambia yaani ameenda kwa off. Mama angalie tu nani. Alikuwa ameenda kwa off. Yaani bado hapo sasa tunatakiwa sisi tushinde hizi penalty. Umeelewa? Sisi tushinde hizi penalty. Ndio maana nimwambia sisi wengine mioyo yetu haina shida. Yaani imekaa salama. Yaani mioyo ingedunda hapa ilikuwa alitoka. Nasema hapa hali mbaya.
Gadiel.
Gadiel mzima wewe kwenye penalty wewe.
Zima mdomo, acha huo mdomo. Achana na huo mdomo. Ni nne? Sema kile kipa chao kijanja hicho ukiangalia.
Pale
Au huyo ni mwendo, huyo mzee ameshuti. Hata si akatupaishia tu, lakini ni mwendo wa mishuti.
Nyosha!
Ah, maneno haya jamani, toeni maneno. Mbona mna maneno ya laana?
pale pale.
Sasa hii ndio wanaenda kukosa wao, sisi tunafunga kipindi. Umenielewa? Sisi ndio tunafunga kipindi. Mwingine umeona miguu yake. Umemwona mwingine miguu yake. Umemwona huyo mwingine anapaisha huyo. Wewe angalia miguu, tuseme miguu ya penalty hiyo.
Ile ujua na kupigia wapi ile?
Hamna kitu.
Na
Wewe hamna kitu pale bila kwambia. Anapaisha yule.
Mkubwa tu baba.
Sisi tumebarikiwa kwenda tunaenda.
Njoo tena. Njoo tena mpaka huku njoo. Njoo tena.
Wewe muangalie mpigaji. Ile penalty tushinde sio tu. Baba hivyo tushinde. Tushinde sababu wao ndio wanaenda kumaliza. Anamaliza mwenyewe. Sio nataka tupate. Tupate maana yake sisi tumalize wakose tumalize wewe.
Pressure inahamia kwao.
Sasa dogo anajiuliza huyu mwanzo alinilapua tena. Kamwache. Mtu anapangwa na anang'ang'ania kupiga tena. Umeona yale ambayo tunaishi yale yale. Ndio maana mimi nimeuliza amepangwa ama analazimisha. Amepiga penalty mpe mtu mwingine. Psychology Yaani mimi nakwambia kocha naye ana matatizo yake kwa sababu wewe umeshaona huyu mtu alipiga penalty, unampa tena pesa tena nyingine ya nini?
Penalti aliyompa ni ile ile akawa anakumbukia Zanzibar.
Kila siku anatumiza mtu mmoja huyo. Hii maumivu tushaumia tayari. Tushaumia. Huyo anapoa kwetu. Hamna kwetu.
Huyu ni wetu.
Anapoa kwetu kabisa. Huyo mchezaji anafanya favor. Leo
Huyu mchezaji
yaani huyu ndio alikuwa tena kutoka mwanzo.
huyu angalia penalti amemuonyesha kabisa, wewe ni kupigia huku. Kama mlimwona wakati anaenda anamwambia hivi.
Mimi si mzigo na ubeba hapa. Na ule kwai baadaye. Rafa sina shida naye. Yaani sina shida naye. Sina, yaani sina shida naye. Huyo ni fundi. Muda mrefu atakuwa mpe penalty.
Huyo ndio mchezaji
Bado zinaendelea hapa mpaka ukose. Yaani ile ya tano kwa kumaliza wapo biashara imeisha. Mnatetea wachezaji kama Mamuni wana wengine bwana mnatetea bwana. Yaani penalty kuna watu wengine zinawakataa automatic, shida sio mpigaji penalty. Na hii neema yake tushinde, maana yake ndio neema yake. Neema yake ni tushinde.
Hata huyu naye Yanga Yanga tu naye huyu naye. Huyu naye kianga Yanga vile vile.
Jordan Secondary School iliyopo Kunduchi Mtongani jijini Dar es Salaam, inayoendeshwa kwa kufuata misingi ya dini ya Kikristo, inatangaza nafasi za masomo kwa ada ya shilingi 600,000 utakayolipa kidogo kidogo kwa awamu. Wasiliana nao kwa simu nambari 0678 477869 au 0715 340749 na 0655 0533232 kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2018. Pia nafasi kwa resitters na QT. Shule hufundisha masomo ya sayansi, sanaa, biashara pamoja na masomo ya kompyuta. Shule ni ya kutwa kwa wanafunzi wa jinsia zote, ila nafasi za bweni ni kwa wasichana tu. Ewe mzazi na mlezi, mpeleke mwanao Jordan.